Alhamdulillahi fatiri samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihat.
Vipi shekhe, mbona umeacha kusoma? Nini shida?
Natafakari kuhusu ulimwengu wa malaika uko vipi?
Naomba kuuliza swali. Kama ikitokea watu wengi sana wamekufa na kule kaburini kuna malaika wawili, Munkar na Nakir, na wale watu wakazikwa sehemu moja. Sasa kila mtu anakuwa na malaika wake au malaika hao hao wawili anapita kwa kila mtu mmoja mmoja?
Ninaumia, ninateseka kweli moyoni sina.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Akhi wa ukhti, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikiwa ni mara yako ya mwanzo kuangalia kipindi chetu, kipindi ambacho kipo hewani ni Alamu al-Abrar, Alamu al-Malaika. Tutazungumzia ulimwengu wa viumbe wema ambao ni ulimwengu wa Malaikatur Rahman. Kipindi kilichopita tulizungumzia mengi kuhusu wao, na leo biidhnillah tena tutazungumzia Alamul Malaikatul Abrar. Je, malaika wanafanana na binadamu katika maumbile yao? Je, malaika walivyoumbwa tulisema ni wakubwa, wana mbawa. Na je, kama wana mbawa ziko ngapi? Tulimsoma Jibril tukamkuta ana mbawa 600. Je, kila malaika ana mbawa 600? Lakini vile vile katika masala ya malaika, malaika waliumbwa lini? Hii yote ni katika kuzungumzia namna gani malaika walivyokuwa wana athari kubwa sana katika maisha yetu. Lakini vile vile, je, malaika wana uwezo wa kujigeuza geuza? Malaika wa Mwenyezi Mungu wana uwezo wa kujigeuza geuza au la? Malaikatur Rahman wanajigeuza wakawa kama vile binadamu au hawawezi? Haya biidhnillah tunaweza kuyaona katika kipindi chetu biidhnillah hichi ambacho tunaweza kukizungumza. Malaikatur Rahman vile vile kuzungumzia vyeo vyao, manaziluhum, vyeo vyao na nafasi zao bitartib, na kuanzia na malaika ambaye inawezekana ni maarufu zaidi, bali mwisho tutamalizia kwenye kipindi chetu afdhalul malaika, malaika ambaye ni bora kuliko malaika wengine wote. Haya tunayozungumza bila shaka tunaweza kuyaona katika mfululizo wa kipindi chetu cha leo biidhnillahi taala. Mujaddada uhayikum bitahiyya islamia alkhalida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, tukiwa tunazungumzia anil malaika, tutazungumzia kuhusu malaikatur rahman, viumbe ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba ambao hawafanani katika ukubwa wao, utiifu wao na kiumbe mwingine yoyote. Tulisoma katika kipindi kilichopita kwamba malaika Jibril ana mbawa 700. Almalaika lahum ajniha, malaika wana mbawa kama Mwenyezi Mungu alivyokuwa amesema, famim lahu janahani, kuna malaika ambaye wana mbawa mbili, wa minhum man lahu thalatha ajniha, kuna mwingine ana mbawa tatu, wa wengine wana mbawa zaidi ya hivyo. Na imekuja kwenye Qur'ani, qala Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillahi fatiris samawati wal ard ja'alil malaikati rusula. Kila jinsi ya sifa njema anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye amejalia katika malaika kuwa ni rusula. Asema uli ajniha, Mwenyezi Mungu amewafanya wenye mbawa mathna wa thulatha wa ruba, yazidu fil khalqi ma yasha. Amejalia Mwenyezi Mungu ndani ya malaika kuna malaika mwenye mbawa mbili, kuna mwenye mbawa tatu, kwenye mbawa nne. Kisha Allah akasema Mwenyezi Mungu yazidu fil khalqi ma yasha, Allah anamzidishia katika maumbile ya ukubwa, kumzidishia mbawa ma yasha. Wal ilmu inda Allah, wal ilmu inda Allah inaonesha malaika mwenye mbawa nyingi ni Jibril alayhi salatu wassalam, kwa sababu ndiye ambayo imekuja kwa kutajwa idadi ya mbawa na kutajwa jina lake, wal ilmu inda Allah. Lakini tulizungumzia kuhusu anil malaika, tulizungumzia kuhusu malaikatur rahman, malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hal baina almalaika wal bashar shabahun, Baina ya malaika na binadamu kuna kufanana fi shakli wa sura. Sisi maumbile yetu japo tu wadogo, lakini malaika ndio walivyo hivi, macho yao hivi, masikio kuwa namna hii, pua. Kuna mushabaha wa kufanana. Imekuja riwaya katika Sahih Muslim na Sunani Tirmidhi min hadithi Jabir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uridha alayya al-anbiya, mimi nimeoneshwa mitume. Faidha Musa, nikamkuta Musa, Mtume Mwenyezi Mungu akamtajia mfano, kana min rijali shanua, akasema kama ni mfano wa watu ambao ni wa eneo fulani. Waraaitu Isa bin Maryam, nikamuona Nabiullah Isa vile vile. Faidha aqrabu man raaitu shaba Urwa ibn Mas'ud Thaqafi, nikakuta Nabiullah Isa anafanana na Urwa ibn Mas'ud Thaqafi. Waraaitu Ibrahim, nikamuona Nabiullah Ibrahim. Mtume anazungumza kaoneshwa, nikamkuta ana shabaha kubwa sana Nabiullah Ibrahim bisahibikum, amkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya nafsa. Waraaitu Jibril, na hii ndio sehemu shahidi. Waraaitu Jibril, nikamuona Jibril. Fa idha huwa aqrab min raaitu shabaha, nikamkuta sura yake ana shabaha zaidi na Dihya, nikamkuta ana shabaha kubwa na Dihya. Na hii ndugu yangu mtazamaji, wanaitolea ushahidi kwamba hadithi hii Jibril akichukua sura ilikuwa anafanana sana huyu sahabi. Na mimi nilikuwa napeleleza katika hadithi, kulikuwa na yani vipi mpaka Jibril afanane na Dihya? Kuna baadhi ya mambo ambayo yamemfanya Jibril afanane na Dihya. Jambo la mwanzo, Dihya al-Kalbi ilikuwa haishi Madina. Kwa hata Jibril akija akiingia Madina akichukua sura ya Dihya al-Kalbi, watu wanadhani kwamba Dihya ametoka shamba au ametoka nyumbani kwake ambao ni nje ya mji. Lakini jingine, Dihya alikuwa na sura nzuri. Lakini pia Dihya alikuwa ni dalili ya safaul qalbi, alikuwa ni dalili ya kwamba moyo wake ni moyo safi. Kwa hiyo kwa hadithi hii ambayo Mtume wa Mwenyezi Mungu ambao umeitaja katika Sahihi Muslim, ambao afwa Imam Muslim ameitaja hadithi hii katika sahihi yake Sahihi Muslim na Imamu Tirmidhi hadithi ya Jabir, Mtume asema uridha alayya al-anbiya, nimeoneshwa mitume, kisha akataja idadi ya mitume ambao ameoneshwa. Mwisho akasema nikamuona Jibril sura yake ana mushaba mkubwa sana na Dihya. Asema na hii sura, je, ni sura ya Jibril hakika au ni sura ilikuwa ni kimalaika? Hii inaonekana wal arja huwa al akhir, kwamba hii inaonekana ni sura ya baada Jibril kujibadilisha. Akiwa na sura yake ya kimalaika basi anakuwa vingine, lakini akijibadilisha ndiyo anafanana na Dihya al-Kalbi. Malaika wanatofautiana katika maumbile, lakini tulizungumzia malaika sio wanawake na malaika sio wanaume. Kuna propaganda nyingi zimeweza kutengenezwa, malaika bwana ni wanawake na kama sio wanawake ni wanaume. Malaikatur Rahman hawasifiki na sifa ya dhukur wala sifa ya unutha. Hawasifiki na sifa ya kwamba wao ni wanawake wala kwamba ni wanaume. Na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu aliyeweza kuumba mwanamme na akaweza kuumba mwanamke hashindwi kuumba kitu ambacho hakina sifa hizi, kwa sababu tumezoea kiakili yetu kinachoumbwa chochote basi ima iwe ni cha kike au cha kiume. La wallah, malaika hawasifiki na sifa ya kike wala wa kiume. Na ndio maana malaika hawaoani, walivyoumbwa na Mwenyezi Mungu idadi yao ni ile ile, kwamba malaika hawana zile tanasul ya kuzaana kwa kupitia tendo la ndoa. Allah Jalla Jalalu amefanya malaika hawaingii, kwa sababu malaika Mwenyezi Mungu ameondolea shahwa, tofauti na sisi tulivyokuwa tumeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali hata malaika Mwenyezi Mungu hawafi, bimaana kuzungumzia kufa huko kwamba labda ima ikitokea siku ya kiyama tutakuja kuyazungumzia hayo.
Lakini malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, malaika wa Mwenyezi Mungu hawafi. Tazungumzia an alami mali'an bil asrar, ulimwengu uliojaa siri nyingi sana, na ulimwengu wa malaika ambao husifiki na kwamba wana sifa za wanaume au sifa za kike. Vile vile tukazungumzia anna almalaika dhikhamu aljisam, wana mili mikubwa, lakini malaika hawali, malaika hawanywi. Kule kula kutokula kwao na kutokula na kutokunywa kwao ndio dalili ya ukamilifu wao. La yakulun wala yashrabun. Na ndio maana tunaona Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam alipojiwa na malaika, faragha ila ahlihi fajaa biijlin samin, akenda haraka akawaletea nyama ambayo imekaushwa vizuri. Falamma raa aydiyahum la tasilu ilayhi, alipoona kwamba mikono yao haiendi katika kile chakula, nakrahum wa aujasa minhum khifa, hawa ni watu gani wasiokula? Akapatwa na hofu. Alipopatwa na hofu, malaika wa Allah wakamwambia la takhafu, usiogope, sisi ni malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mara nyingi ukikaribishwa chakula alafu usipokula kinaleta athari kubwa katika yule ambaye amekitengeneza. Kwa hiyo malaikatur rahman, malaika wa Allah, la yakuluna wala yashrabun. Qalu la takhafu ursilna ila qaumi Lut, sisi tumetumwa kwenda kwa qaumi Lut. Kwa hiyo malaika wa Mwenyezi Mungu hawali, malaika wa Mwenyezi Mungu la yashrabun, vile vile hawanywi. Lakini katika sifa ambayo ni ajabu ya viumbe, ya ajabu, nasema nazungumzia ajaibil malaika. Mwenyezi Mungu amewaumba hawachoki, hawachoki. Kule kumwabudu Allah kama vile ni pumzi. Wewe wachoka kupumua? Unaweza ukachoka kula, unaweza ukachoka kulala, lakini kupumua uchoki, sababu ndio kitu umeumbwa, ndio maisha yako. Hivyo hivyo malaikatur rahman, Mwenyezi Mungu amewaumba hawachoki. Wal malaika yaqumuna biibadati llahi lailan wa nahara, wanasimama kumwabudu Mwenyezi Mungu usiku mchana, bila kalalin wala malal, bila ya kuchoka. Na hii imekuja kwenye kauli ya Allah aliposema yusabbihuna al-laila wan-nahar la yafturun, wanamsabihi Mwenyezi Mungu usiku mchana hawachoki. Na bali imekuja katika kauli ya Allah nyingine, falladhina inda rabbika yusabbihuna lahu bil-laili wan-nahar wa hum la yasamun, na wale ambao wapo kwa Allah subhanahu wa ta'ala wanamsabihi wakimtakasa Mola wao usiku na mchana bila ya kuchoka. Ndugu yangu mtazamaji, alamul malaika, ulimwengu wa malaika ambao uliojaa asrar alkhafia, umejaa siri mbalimbali ambazo zimejificha. Manaziluhum, tutazungumzia vyeo vyao, vyeo vya malaika, tutasema heshima zao. Alamul malaika, manaziluhum inda Allahi azza wa jal, nafasi zao na majukumu yao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vyeo vyao ukiviangalia kwa mpangilio, malaika ambaye ana nafasi kubwa ni Jibril alayhi salatu wassalam, ndiye anayetumwa kwa mitume wa Allah jalla jalalu aje ashuke kuweza kuwaletea wahi. Biidhnillahi taala, tuna mapumziko mafupi, tukija tuingie kutaja majukumu mbalimbali na vyeo ambavyo walivyokuwa navyo na kuchukua faida katika kipindi chetu cha Alamu Almalaika.
Kweli moyoni sina raha, mia ninateseka kweli moyoni sina raha.
Mujaddada uhayika bi tahiyya islamia alkhalida, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, kabla kwenda mapumziko mafupi, tulikuwa na kipindi Ulimwengu wa Malaika, tukizungumzia mengi sana, tukizungumzia je, malaika wanafanana na binadamu maumbile yao, lakini vile tukazungumzia mambo tofauti tofauti. Na sasa hivi naomba tunajifunza nini katika ulimwengu wetu wa leo. Malaika tumewasoma hawachoki, Malaika kumbe wanakwenda mpaka anachukua sura ya binadamu, anaweza uwezo wa kutashakal. Ndio imekuja hadithi ya ajabu aliposema Umar bin Khattab, bainama nahnu julusu inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam itala alaina rajul, wakatukia mtu shadidu bayadhi thiyab, ana nguo nyeupe sana, shadidu sawadi shari, ana nywele nyeusi sana, la yura alayhi atharu safar, haonyeshi alama ya safari, wala yaarifu minna ahad, wala hakuna yote anayemjua. Hatta jalasa ila nabii sallallahu alaihi wasallam, mpaka akaja akakaa kwa mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam. Fa asnada rukubatahu ila rukubatayhi, akakutanisha magoti yake na magoti ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa wadha kaffaihi ala fakhidhaihi, katika baadhi ya riwaya wadha kaffaihi ala fakhidhai nabii sallallahu alaihi wasallam, akaweka vitenga vyake kwenye mapaja ya mtume wa Mwenyezi Mungu. Thumma qala ya Muhammad akhbirna alislam. Mwisho wa hadithi ndefu, mtume akamwambia, mnamjua aliyekujieni? Ambia Allah wa rasulu alam. Qala hadha Jibril jaa liyuallimakum dinakum, hadha Jibril jaa liyuallimakum dinakum. Amejifanya tashakul malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nini tunajifunza katika darsa yetu kubwa hii? Jambo la mwanzo kubwa, ndugu yangu mtazamaji wa kipindi chako cha Ulimwengu wa Malaika, chukua faida hii. Tunajifunza nini? Tunajifunza tunapo kwamba ibada sio adhabu, kumtii Allah sio adhabu. Malaika wa Allah yuko ndani ya sijda, yuko ndani ya rukuu tangu waumbwe, alafu ambia Mwenyezi Mungu, sija kuabudu haki ya kukuabudu wewe. Wachoshwa na rakaa 4, wachoshwa na rakaa 2, ni kuonekana katika ujifunze katika ulimwengu ambao ni ulimwengu wa malaika, nini unaweza kuelekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alamul malaika, ulimwengu usiochoka kwenye ibada, unakupa darsa kwako kwamba haya umepewa nafasi ya maisha mbalimbali mbali. Kuna maeneo madogo madogo ambao utakiwa uingie katika taatullah, alafu unaonyesha unaweza ukawa na nashati kwenye mambo yote, lakini nashati ile au uchangamfu ule ukatoka wakati kwamba unatekeleza rakaa 4, rakaa 3. Hawa viumbe, qala Allahu ta'ala, falladhina inda rabbika yusabbihuna lahu billayli wan-nahar wa hum la yusamun. La yusamun, hawachoki usiku mchana, hawachoki. Wewe unachoka unalala. Kwa leo sehemu ya mwanzo najifunza kutafuta, kumtafuta Allah, kumtii Mwenyezi Mungu. Ibada ya kumtii Allah sio adhabu, bali ni adhabu siku ambayo utaamua mimi naacha, nimechoka kujikurusha kwa Allah, huyo ndio siku apata shida wewe. Kuna bustanu la arifi, nao ni kuanza kujiingiza kumtafuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la pili, kutokula na kunywa kwa malaika, maisha yao. Halafu wewe ukatakiwa masaa machache kwamba uingie kwenye funga, bali funga ina faida kiafya yako, lakini hiyo funga pia ina faida mbele unakoelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Masaa machache kwamba usile na wala usinywe, alafu Mwenyezi Mungu anajifaharisha na wewe kwa kule nafsi yako kuinyanyua kubwa, nafsi kuinyanyua mpaka ikafika mbali, kufika kwenda kujifananisha na ulimwengu wa malaika. Kwa leo hili ni katika funzo kubwa ambalo Muislamu atakiwa alibebe katika nafsi yake, tashabbuh bil malaika la yakuluna wala yashrabun. Ikatokea kwamba kuna baadhi ya vipindi kawa vikupiti, ikawa ni yaumul khamis, ikawa ni yaumul ithnain, ikawa unapitiwa na minasabati ya Arafa, unaingia na mwezi mtukufu wa Ramadhani, unaingia na thalath ayamil bidh, siku tatu katika funga nyeupe. Haya yote ni ile kujikurubisha kwa Allah. Nasema narudia, ibada sio adhabu, na ndio maana wa viumbe wanaabudu usiku mchana bila kuchoka. Lakini jambo la tatu katika tunajifunza nini katika ulimwengu wa malaika katika mada yetu hii, malaika wa Allah jalla jalaluhu, Mwenyezi Mungu alivyokuwa amewaumba na uzuri wao, hawajifananishi na viumbe wabaya. Malaika wanawapenda viumbe wazuri. Jibrili kuja kuonekana amechukua sura ya Dihya Alkalbi, mpaka Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam na kusema Hadha Jibrilu jaa liyuallimakum dinakum. Bali imekuja kisa, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu anambia Mama Aisha kwamba nimeamrishwa niende katika Bani Quraidha ndiye nikawapige vita, na akamwambia ndiyo, nimekuona alikuwa unazungumza na Dihya al-Kalbi. Asema Dihya yeye akiwa Mtume wa Mwenyezi Mungu yuko kwenye juu ya farasi na yeye Dihya yuko ndani, asema basi hakuwa Dihya, alikuwa ni Jibrili yule, na ananiambia anatangulia. Mama Aisha namuona anaongea Mtume wa Mwenyezi Mungu na Dihya al-Kalbi ambaye ni sahabi, hakidhania ni Dihya, lakini ilikuwa sio yeye, ilikuwa ni Jibrili kavaa sura ya huyu sahabi. Na hii ni ishara kwamba malaika wanawajua waja wema, bali malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanasema katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukitaka kufanya baya tu ukishaingia kwenye maazimio, malaika anajua, anaambia ya Rab, mja wako atakafanya mabaya huyo. Mwenyezi Mungu anambia hivi, mwache, mwache, raqibu hatta yafal, mwache, yani mfuatilie mpaka atakapokuwa amefanya. Lakini hivyo hivyo ukishafanya kunakuwa na muda kama ambayo imekuja katika hadithi kwamba huandikiwi pale pale, inawezekana utatubia, inawezekana utatubia. Hii yote ni kuonesha unapewa fursa kubwa sana. Kwa wale malaika wana alaka kubwa na waja wema, wanavyowatambua, wanavyowapenda na wanavyowaombea dua mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii yote ni ishara ya mafungamano makubwa sisi na malaika. Lakini kitu gani tunajifunza katika haya makubwa yote? Allah ni hodari wa uumbaji. Aliyeumba mwanamke na mwanamume ndiye aliweza kuumba kiumbe ambaye hana sifa hiyo, si mwanamume sio mwanamke. Yukoje? Allah ndio anajua yeye mwenyewe. Subhanallah. Sio mwanamume sio mwanamke, yukoje? Allah ndiye anayejua. Inaonyesha namna gani adhamatul khaliq, ukubwa wa Allah jalla jalalu katika maumbaji yake, ukubwa wa Allah jalla jalalu katika uumbaji wake. Allah alivyoumba, yakhluqu ma yashau wa yakhtaru, anaumba anavyotaka na Mwenyezi Mungu akachagua. Hakuna khiari kwa mja yoyote kuweza kuchagua katika vile Mwenyezi Mungu alivyokuwa ameweza kuumba. Kwa leo hii tunapata picha katika faida ambayo tunajifunza, alamul malaikatul abrar, ulimwengu wa malaika uliokuwa ni wema, ni malaika ambao wameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hawa viumbe pamoja na Mwenyezi Mungu alivyokuwa ameumba, inaonekana Allah ni fundi, uhodari na ufundi wa Mwenyezi Mungu katika kuumba, mpaka watu watatizika kama si wanawake ni wanaume. Mwenyezi Mungu vipi astafa albanati ala albani, vipi Mwenyezi Mungu alichagulia watoto wa kike, nyinyi muwe na watoto wa kiume. Lakini katika sehemu ya mwisho kabisa katika kuzungumzia faida ambayo tunajifunza katika hili letu ni kuzungumzia alamul malaikatul abrar, ni ulimwengu ambao umejaa siri nyingine hatuwezi kuzifichua wala hatuwezi kuzijua. Ndugu mtazamaji, ikiwa wakati unanitupa mkono, naomba nisikuache kukupa bishara ya kipindi kizuri ambacho kitakujia biidhnillahi taala, kipindi ambacho kitazungumzia manazilul malaika wa asmaul malaika, vyeo vyao malaika, nafasi zao na majina. Bali pia kuna propaganda ile ya kwamba Jibril ni malaika mbaya kama anavyochukiwa na Mayahudi. Tutataja kwa nini haya, tunaweza kuyapata huko. Pia kuna ile kwamba malaika wa jahannam wale 9 alaiha 19, kwamba moto unasimamiwa na malaika 19, kwamba malaika wanasimamia jahannam ni weusi sana, kwa sababu wanasimamia kwenye moto ni weusi. Hatutaweza kuyajibu kwenye kipindi hicho, kipindi ambacho kimejaa mambo mengi ambayo inawezekana huyajui, unaweza kujifunza hapo. Lakini pia kwa nini mbona ni namba 19? Kwa nini malaika ni 19? Kwa nini wasiwe idadi kubwa na tubwa ndani ya moto ni wengi sana? Hayo unaweza kuyapata kwenye kipindi chetu. Munkari wa Nakiri, hawa malaika, haya majina mbona kama vile ni majina ya ukatili, haya majina yakoje? Lakini vile vile ndugu yangu mtazamaji, vipi tunaweza tukajifunza ulimwengu wa malaika? Malaika ambaye ni malakul maut, vipi anaua watu wote? Anaua hapa Tanzania kuna watu wamekufa, Kenya wamekufa. Malaika ni mmoja au wako wengi? Na anawawezaje wote hawa?
Wanakufa wote kwa wakati mmoja. Lakini Munkari wa Nakiri anawezaje kuwauliza watu wote ambao wamekufa wamezikwa wakati ule? Kama ni wawili tu, wanawezaje kuwauliza wote? Haya yote ndugu yangu tutaweza kuyajibu katika kipindi kitakachofuata. Usikose kipindi hichi, kina mambo makubwa hata kipindi ambacho kilichopita. Wala liqa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kweli moyoni